Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama kawaida katika kipindi cha Nyota na Mahusiano ya Mwanadamu, mara nyingi huwa tunagusia yale madhila ambayo wakati mwingine yanatokea katika nyota ya mtu, lakini na faida pia ambayo mtu anaweza akaipata katika nyota yake. Lakini pia tunagusia mahusiano, lakini pia wakati mwingine na maisha kiujumla. Sasa nimekuwa nikielezea jini ambaye mara nyingi anakuwa anatawala katika nyumba. Wapo majini wengi ambao wenyewe hawa huwa wanakuwa wana madhara makubwa sana wanapoingia katika nyumba. Sasa ni kwamba jini mbaya anapoingia katika nyumba, basi mara nyingi sana huleta ile tafrani, wakati mwingine pia huleta maradhi katika miongoni mwa mtu aliyokuwa kwenye ile nyumba, ama wakati mwingine humfanya yule mtu poteze kazi ghafla, ama pengine yule jini hufanya wakati mwingine kama mtu alikuwa na ujauzito, ujauzito kaharibika ghafla. Sasa wapo majini ambao wenyewe hupenda sana damu. Hawa ambao ni miongoni mwa huyu damu usin. Damu usin, huyu damu usin mara nyingi sana yeye sana huwa anakuwa anaharibu sana mimba zile ambazo wanazokuwa wanashika dada zetu, mama zetu, ndugu zetu hawa wa kike. Lakini pia huyu damu usin anapokuwa anaingia kwenye ile nyumba, kitu cha kwanza ni kwamba kwanza kuleta ile tafarani. Kuna kati ya mume na mke ama mpenzi na mpenzi wake, kuanza ile kugombana gombana, wakati mwingine mpaka inapelekea wao wenyewe kuanza kujishangaa kwa nini inakuwa yani ghafla mtu anacharukwa hata haieleweki kwamba sababu gani zimemfanya vile. Umeona, harekebishiki. Ukimwambia maskini Mungu, tatizo nini? Kwa nini inakuwepo hivi? Kwa nini sisi kila siku tunakuwa ni watu ambao tu wa kugombana? Anakuwa na jazba, anakuwa na hasira Laisa intahi alkaraha. Umeona, yani inakuwa muda wote anakuwa ni mtu wa kuchukia chukia chukia bidhuni sababu, inakuwa yani bila sababu yoyote. Sasa kumbe damu usin yule jini ambaye damu usin anakuwa ameingia pale na kuleta taharuki. Sasa kama unakuta pengine mwanamke amekuwa ama yule mpenzi wake anakuwa amekuwa na ile hali ambayo ya ujauzito, basi maskini Mungu inakwenda ule ujauzito unakuja unatoka, pengine wa miezi tu miwili, maskini Mungu miezi mitatu au mwezi mmoja, lakini unakwenda unatoka. Inaonekana kama labda pengine wale maugomvi yao ama yule mwanamke tu maskini ya Mungu ameamua kutoa tu ule ujauzito, kumbe yule jini ambaye damu usin ndiyo amekuwa ni sababu na yeye ya kuwafanya wale waweze kuleta taharuki na kuondosha ule ujauzito ambao pengine yule mwanamke ameupata. Sasa hii kesi mara nyingi sana huwa wanapata sana na hawa wakina mama, wakina dada, maskini ya Mungu wanakuwa wanapata. Unakuta mtu anakwambia mimi nilikuwa na ujauzito wa miezi miwili mitatu, natoka nikishika natoka, kumbe unakuta yule jini damu usi ndo anakuwa sababu ya kupelekea ile hali ya kuweza kuleta taharuki katika ile nyumba, basi ataleta fujo katika ile nyumba, basi maskini ya Mungu, basi yeye anapenda mauchafu uchafu, anapenda vitu ambavyo sio vizuri vizuri, yani ni mtu ambaye ni jini ambaye mwenye madhila makubwa sana anapoingia ndani.
Sasa ni vizuri sana ukawa makini. Unaweza ukamlaumu mpenzi wako, kumbe sababu akawa ni jini damu usin. Unaweza ukamlaumu mpenzi wako, kumbe maskini Mungu hana makosa yoyote. Ushafahamu bwana, huyu jini damu usin ndo anakuwa analeta taharuki. Unaweza ukajilaumu wewe mwenyewe, kizazi chako kina matatizo pengine, kumbe hapana, maskini Mungu huyu jini damu usin yeye ndo huwa anakuwa analeta ile shida na tafarani na taharuki tu, kila mmoja amuone mwanzake mbaya. Wewe fikiria, maskini ya Mungu, umepatwa na ujauzito, unategemea pengine labda kuweza kujifungua utakapofika muda wake, lakini maskini ya Mungu, baada ya mwezi mmoja miezi miwili unakwenda unatoka, unajiuliza shida nini? Unakwenda hospitali, unakwenda unatazama tatizo, maskini ya Mungu anakuambia huna tatizo wewe, Mwenyezi Mungu atakujalia tu utapata mtoto, lakini unakaa unahangaika kila dawa unatumia, kumbe jini damu usi ndo anakuwa analeta matatizo kwa kupenda tu damu na kuleta taharuki katika nyumba. Sasa hii mara nyingi sana huwa inakuwa sio nzuri na huwa inakuwa haipendezi, lakini huyu mara nyingi sana utakapokuwa hata wewe mwenyewe kama utaweza kufanya dua utafanya, lakini huyu mara nyingi huondoshwa na dua na pilipili zile ambazo huwa wanauza umu kwenye magenge. Pilipili tu utachanganya pengine na ile miat sail, basi utakuwa unachoma katika kumwondosha huyu jini. Lakini ni kwamba watu wengi sana maskini Mungu wamepatwa na madhila haya, watu wengi wameondokewa na wapenzi wao maskini Mungu, kikisa tu mtu anakwambia wewe si ushiki ubimba si ufanye nini, kumbe maskini Mungu jini damu usin ndo anakuwa shida katika mahusiano yake. Ana shida sana huyu jini. Wapo majini ambao wao wanaishi baharini, lakini pia wapo majini ambao wao wanaishi kwenye mapango yale ataklid, wale ambao wanaishi huko pia kwenye mamiti makubwa sana huko jadil jinia wapo design kama hizo. Sasa huyu yeye mara nyingi sana hupenda kusogea sogea sana katika makazi ya watu, katika majumba ya watu, ushafahamu. Mara nyingi sana huyu adamu usin anakuwa ana shida sana, ana shida sana. Anafanya wakati mwingine kila mmoja ghafla unakuta mtu maskini Mungu anadai taraka yake, mpaka unashangaa. Ghafla unakuta mtu mapenzi yanakatika tu. Ghafla unakuta mtu maskini Mungu yeye amesusa, mtu ana kiserani katika mahusiano ya mapenzi, mpaka unajiuliza kwa nini na kuwepo hivi, nifanye nini? Kila jitihada ambayo wewe utakayoifanya ili mradi mpenzi wako awe na amani, ili mradi mpenzi wako awe na furaha, lakini wewe maskini Mungu utaonekana tu wewe si lolote, utaonekana si chochote, kumbe wewe huna matatizo yoyote maskini ya Mungu. Yule jini damu usi yeye ndo anakuwa anasababisha ile hali ambayo sio nzuri, ambayo ya maugomvi ugomvi na ile kususiana susiana na kusababisha pengine hata kuachana. Sasa unapofahamu ittakhadhu ikhtiyaratu qabla taturu almaradhi, achukua ile tahadhari sana pale kabla maradhi makubwa hayajatokea, lakini pia hata ile shida kubwa inakuwa haijatokea, kwa sababu mara nyingi sana unakuta pale ambapo jambo linapokuwa limekufika sana, jambo linapokuwa limeleta ile hali ambayo ya dhiki kutawala, ndo unakuja kukumbuka wakati mwingine mimi nilikuwa nimekosea wapi. Lakini kiuhasilia kabisa ni kwamba yapo majini mazuri yapo, lakini pia yapo majini ambayo mabaya. Ya yale majini mazuri Wakati mwingine yanapotumwa ile kumwangamiza mwanadamu ama kumletea ile hali ambayo ya kumshusha katika ile mambo yake, basi yale majini mabaya huwa yanakuwa, yale majini mazuri huwa yanakuwa hayapendi ile hali, yanakuwa yanachukizwa na ile hali, yanakuwa yenyewe yanakerekwa na ile hali, kwa sababu wao na hawajazoea ile kufanya ubaya. Wapo majini watiifu, lakini wapo baadhi ya majini ambayo yanakuwa yameaswi, ni kama huyo Adamu Usin ambaye yeye anakuwa ni miongoni mwa majini ambao walioasi, miongoni mwa majini wabaya ambao wao wanaishi kwenye nyumba na kwa ajili ya ile kufarakanisha watu, kugombanisha watu, kunywa damu, kutoa tu vile mimba za watu. Sasa hii inakuwa sio nzuri na huwa inakuwa haipendezi. Kwa hiyo kiuhalisia kabisa ni kwamba ittakhadhu ihtiyaratu qabla taturu almaradhi, chukua ile tahadhari kabla ya maradhi kuzidi.